Lengine ni Qur'an. Sisi twaijua Qur'an na twajua kwamba Qur'an ina mambo mingi ndani yake imetufundisha, lakini hatufuati namna Qur'an ilivyotufundisha. Qur'an imetuambia kwamba sisi tuamrishane mema, tukatazane maovu, tuache maovu tufanye mema. Lakini ajabu ni kwamba sisi yale mema twayawacha, yale maovu ndo twayafanya, tofauti na Qur'an. Na hili ni makosa makubwa sana. Yatakikana Qur'ani tunapoisoma na kuielewa, kuifahamu namna inavyotakikana, tuwe ni wenye kuifanyia kazi. Leo wingi twaisoma Qur'an lakini hatuifanyii kazi. Tuambiwa kwamba nafsi yatupeleka pabaya. Kwa hiyo yatakikana sisi tujizuie na nafsi yetu isitupeleke pabaya, tupigane nayo itupeleke pazuri, lakini sisi twayafuata yale mabaya. Leo tuambiwa kwamba zina haitakikani. Qur'ani imetuambia tayari, wala takrabu zina, tusiikaribie ile zina, wacha kuifanya. Wala takrabu zina, usiikaribie. Sasa tuangalie Qur'ani atuambia tusiikaribie, sisi tuko wapi na zina? Qur'ani atukataza kusema urongo, tuko wapi sisi na urongo? Qur'ani imetukataza kufitinishana, tuko wapi na haya? Tuko mbali nayo. Kwa hiyo ikhwani fillah, sisi tutakuwa katika hasara, na ndio maana hatujibiwi dua zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hatuifuati Qur'an namna inavyotakikana. Kwa hiyo tutakapokuwa tuifuata Qur'an haki ya kuifuata inavyotakikana, tutaweza kujibiwa dua zetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala.